Kwa hiyo sisi pamoja na taasisi zingine na wizara kwa ujumla tumekuja katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba tunatangaza aina za madini zinazopatikana Tanzania, fursa za uwekezaji zinazopatikana Tanzania, lakini kikubwa ni masuala ya local content pamoja na CSR. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametia msisitizo sana kuhusu masuala ya local content kwamba sekta ya madini iweze kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla wake. Sasa tunapozungumzia swala la kufaidika katika sekta ya madini, hatuzungumzii kodi pamoja na tozo. Ni namna gani sekta itaweza kunufaisha mwananchi mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Lakini kikubwa katika eneo hilo ni kufungamanisha sekta ya madini pamoja na sekta zingine za kiuchumi ikiwemo kilimo, biashara, mabenki pamoja na maeneo mengine ya aina hiyo, ili kuhakikisha kwamba kinachofanyika katika sekta ya madini basi kinatoa manufaa kwenye sekta zingine na kulipatia taifa letu mapato ya kutosha. Tunapopata mapato ya kutosha katika sekta ya madini, inatusaidia kwenda kuwekeza kwenye maeneo mengine ambayo hayazalishi, kwa mfano kilimo, au kwa mfano elimu, afya na miundombinu na maeneo mengine ya aina hiyo, na hapo kuifanya nchi yetu kuweza kuinuka katika pato la mwananchi mmoja mmoja, lakini pato la ujumla la taifa letu. Tunafahamu kwamba sekta ya madini imeendelea kukua, mchango wake katika sekta ya madini katika mwaka uliopita wa 21 sekta ya madini iliweza kuchangia katika GDP 9.1%. Katika mwaka ambao tumeumaliza mwaka 2022 sekta ya madini imeweza kuchangia asilimia 9.7 katika GDP. Lakini pia imeendelea kukua. Sasa hivi kwa mwaka huu wa 22 uliokwisha tumeweza kukua kwa asilimia 10.2. Ni sekta chache sana ambazo zimekuwa kwa zaidi ya asilimia 10. Lakini hiyo yote ni kutokana na usimamizi imara ambao tunapata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, lakini chini ya usimamizi imara wa Mheshimiwa Dr. Biteko pamoja na Katibu Mkuu ndugu yetu Henry Malimbali, lakini pia usimamizi thabiti wa Kamishna wa Madini pamoja na Mwenyekiti wa Tume ya Madini. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunasema kuhusu sheria, sera, kanuni pamoja na utaratibu mwingine wote ambao unasimamia sekta ya madini kwamba ni wezeshi, na kwamba taasisi ambazo zinasimamia sekta kwa ujumla wake ikiwemo Tume ya Madini, STAMICO, GST, TEIT pamoja na TGC tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambayo ni rahisi, wezeshi, nyepesi, ili wawekezaji yale maelekezo na anachokifanya Mheshimiwa Rais cha kukaribisha wawekezaji wanapokuja nchini, basi wakute mazingira rahisi ambayo yatawawezesha kuweza kuwekeza fedha zao na pia kupata faida wao, nchi na mwananchi mmoja mmoja, na kisha kwa ujumla wake kama taifa tunaweza kunufaika na kuweza manufaa ya Mwenyezi Mungu kuweka madini katika nchi yetu kwa manufaa ya kizazi hiki pamoja na manufaa ya kizazi kijacho. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndiyo malengo makubwa ya Tume ya Madini kuwepo katika viwanja vyetu hivi vya Sabasaba, kuhakikisha kwamba sekta ya madini inapata maelezo ya kutosha kwa wawekezaji wa ndani pamoja na wa nje ili waweze kuwekeza hapa nchini. Mwisho kabisa, niweze kuchukua nafasi hii kuwapongeza kabisa wachimbaji wadogo, wachimbaji wazawa, kwamba mchango wao umeendelea kuimarika katika pato la taifa, katika makusanyo yote ambayo tunayafanya Tume ya Madini na Wizara ya Madini kwa ujumla. Walianza chini ya asilimia 10, saizi wako zaidi ya asilimia 40 katika mchango wao wa makusanyo katika sekta ya madini. Hii ni ishara njema kabisa kwa maana ya uthabiti wa sekta ya madini katika nchi yetu. Inaonyesha kwamba wachimbaji wadogo au wazawa ipo siku watamiliki asilimia 100 ya uchumi wa nchi yetu, na ndio lengo kubwa la sisi Tume ya Madini, ndio matamanio yetu makubwa. Watu kutoka nje tunawaruhusu waje kuwekeza, lakini sheria ya local content inataka kwa maeneo mbalimbali waweze kuungana na wazawa sio chini ya asilimia 20, ili kuhakikisha kwamba wazawa wanaweza kunufaika na kuweza kumiliki zaidi na zaidi uchumi wa sekta ya madini. Ni lengo la Mheshimiwa Rais, ni lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.